Je, wajua? Kama ulikuwa humjui mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava, wache nikufahamishe. Huenda ukawa unatamka tu neno Bongo Flava, lakini hujui chanzo chake nini, limetoka wapi na lina maana gani hilo neno. Sasa leo wacha nikufahamishe vizuri ili uelewe. Hapo zamani hapakuwa na kitu kinachoitwa Bongo Flava. Kulikuwa na rumba, reggae, rap, kwasa kwasa pamoja na staili nyingine za kuimba. Je, unataka kumjua mwanzilishi wa jina na muziki huo wa Bongo Flava? Naomba unifuatilie. Jina lake halisi anaitwa Joseph Mbilinyi aka Mr. Two aka Sugu. Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1972. Sehemu ni Ligula hospitali mkoani Mtwara. Mama yake anaitwa Desderia. Baba yake Mzee Mbilinyi alikuwa mfanyakazi wa serikali na kazi yake ilikuwa ni afisa wa forodha. Alikuwa anahamishwa mara kwa mara kikazi. Sugu ni mtoto wa kwanza katika familia, na mwaka 1980 baba yake alihamishiwa Mbeya kikazi. Hata mwaka 1981 alianza shule ya msingi mjini Mbeya iitwayo Sanawari. Mwaka 1982 alihamia shule ya msingi Ligula iliyopo mkoani Mtwara, na hata mwaka 1984 alihamia shule ya msingi Sokoine iliyopo Temeke. Mwaka 1986 alihamia tena Mbeya na kumaliza elimu yake ya msingi katika shule yake ya awali ya Sanawari. Baadaye akajiunga na elimu ya sekondari katika shule iitwayo Mbeya Day. Alipofika kidato cha tatu alihamia katika shule ya sekondari Sabasaba iliyopo Mtwara na kumaliza elimu yake ya sekondari. Matokeo yalivyotoka hayakuwa mazuri, kwa hiyo hakuweza kuendelea na elimu ya high level. Baadaye alijiunga na chuo kiitwacho Equator Training College kilichopo Dar es Salaam. Akiwa chuoni hapo alisomea clearing and forwarding. Hata hivyo hakufanikiwa kumaliza elimu hiyo, kwani akiwa mwaka wa pili baba yake alifariki dunia. Baada ya kifo cha baba yake, Sugu aliacha chuo na kurudi Mbeya, kwani mama yake alikuwa mtu huko. Baada ya kuona maisha ni magumu, mwaka 1994 alijaribu kuzamia kwenda Afrika Kusini, lakini mipango yake haikwenda sawa, akashindwa. Aliposhindwa akaamua kwenda Dar es Salaam, na huku akapata kazi ya ulinzi katika kampuni ya mafuta ya BP Kurasini. Sugu tangu akiwa shule alikuwa anapenda sana kutunga nyimbo na kuimba nyimbo mbalimbali. Sasa akiwa kwenye kazi hiyo alidunduliza mshahara wake na hatimaye akapata pesa za kwenda kurekodi. Nyimbo ya kwanza kabisa kurekodi iliitwa Siku Yangu. Katika wimbo huu Sugu alijitambulisha kwa jina la kisanii la Too Proud. Too Proud ndio jina lake la kwanza la kisanii alilojipa. Akiwa hapo na kazi yake ya ulinzi, aliendelea kurekodi polepole mpaka akafikisha albamu. Albamu yake ya kwanza aliita jina la Ni Mimi. Albamu hiyo haikufanya vizuri sana, kwani watu walimuona kama muhuni tu, na staili yake ya kuimba watu walikuwa hawaielewi kabisa. E bwana, habari za kuimba zikafika kazini kwake, akafukuzwa kazi ya ulinzi. Baada ya kufukuzwa kazi, Sugu akaamua kuzamia na kwenda Ulaya. Huko Ulaya alifikia nchi ya Uingereza kwenye mji mdogo wa Slough. Akiwa huko alipata kazi katika kiwanda cha meno. Alikaa miaka kadhaa nchini Uingereza, huku akirudi job anaandika mistari. Baadaye akarudi Tanzania na moja kwa moja akafikia kwao Mbeya. Baada ya siku tatu Sugu alienda Dar es Salaam kwenda kurekodi albamu nyingine. Safari hii Sugu alibadilisha jina, badala ya Too Proud akajiita Mr. Two. Safari hiyo nyimbo zake zilifanya vizuri sana Uswahilini na kupendwa.
Kwa bahati mbaya, serikali ilichukulia mziki huo kama uhuni na kuupiga marufuku, na Sugu akakamatwa na kuwekwa rumande. Kitendo cha kukamatwa na kuwekwa ndani kilizidi kumpa umaarufu na watu kuanza kufuatilia zaidi nyimbo zake. Hatimaye Sugu alishinda kesi na kuachiwa huru. Kitendo cha kuachiwa huru Sugu kilimfanya azidi kufahamika, na siku moja akapata mwaliko katika Radio Tanzania Dar es Salaam. Siku hiyo Sugu aliulizwa muziki unaoimba unaitwaje? Sugu akasema muziki huo unaitwa Bongo Flava. Akaulizwa unamaanisha nini? Akasema huu muziki umeanzia Tanzania, tena Dar es Salaam. Kwa hiyo nina maana ni ladha ya Bongo, kwa maana ya Dar es Salaam Tanzania. Na hapo ndipo jina la Bongo Flava lilipoanza na mwanzilishi wake alikuwa Sugu. Baada ya mahojiano hayo, mziki wake ukapitishwa rasmi na kutambulika Tanzania. Baada ya kutambulishwa, Sugu akaendelea kutoa albamu nyingine. Safari hii pia Sugu alibadilisha tena jina na kujiita Sugu badala Mr. Two. Jina la Sugu alijiita baada ya kutoka rumande, akimaanisha yeye ni mtu asiyeshindwa kitu. Mwaka 2010 Sugu aliamua kuingia kwenye siasa na kuchukua kadi ya chama cha Chadema. Katika chama hicho aliamua kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya mjini na kushinda. Sugu amekuwa mbunge wa Mbeya mjini kwa vipindi viwili kuanzia 2010 hadi 2020, ambapo kwenye uchaguzi wa 2020 Sugu alishindwa. Inadaiwa figisu ilifanyika katika jimbo hilo. Kwa sasa Sugu anajishughulisha na biashara za hoteli. Huyo ndiye baba wa Bongo Flava. Mwisho. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.
Miaka chini ya 18, ana miaka chini ya
Asante.
Chini ya 18, ana miaka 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 chini ya 18.
18, ana miaka chini ya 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 18. Alizaliwa ndani ya bongo, mara tu alipovunja ungo, wanaume walimfuata na maneno ya uongo, wakapata walichotaka. Sasa ameshachoka, wanamcheka, wamtaki tena. Sasa ana miaka kama 17, ana watoto wawili, wote hawana baba, na maisha anayoishi ni ya upweke, yuko peke yake kama wakati anazaliwa na mama yake. Kila anapokwenda anakutana na tatizo lile lile.